Salamu alaikum. Mimi mtoto wenu nimekuja. Kilichonileta hapa ni kutokana na matatizo yaliyotokea kwenye kilinge chetu. Mkuu wangu ambaye anafanya naye kazi, ambaye mmempa majukumu, ana matatizo mpaka sasa, uhai wake uko matatizoni, uko hatarini. Hivyo basi nimekuja kuwaomba nyinyi majini, majini wote, majini wa kina Mzee Chindu, majini wa kina Baba Munu, majini wa kina Mzee Chipe, majini wa Kimakonde, wa Kimwera, wa Kihao, wa Kindengereko, wote kiujumla. Lengo kubwa aliloleta hapa ni kuomba juu ya ndugu yangu hapa mrudishie uhai. Mpaka sasa kuna mambo mengi yamesimama kwa sababu ya hili tatizo ambalo limemkuta ndugu yangu hapa, mkuu wangu wa kazi. Hivyo basi naomba mnisaidie, mumrudishie uhai ndugu yangu hapa, tukaendeleze majukumu ambayo tuko nayo, majukumu ambayo mmetukabidhi nyinyi tuyafanye kwa niaba ya viumbe waliopo hapa duniani. Naomba chonde chonde munisaidie kumrudishia uhai ndugu yangu hapa, ili tukamalizia majukumu yaliyopo. Kwa sasa majukumu yamesimama kutokana na hili tatizo. Na waombeni chonde chonde wakuu wetu, wakubwa wetu wote mliko huko, akina Mzee Chindu na wengine wengi, mutusaidie, mutusaidie, munisaidie huyu mtu arudishie uhai wake. Naombeni chonde msaidie, mrudishie uhai wake ili tuweze kuendeleza majukumu yetu mengine tuliyoacha huko.
Sawa sawa, nimekuelewa. Atarudishiwa uhai, ila kitu amekifanya unakijua.
Nalijua, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya kuomba msamaha kutokana na hayo makosa.
Na tena mwelekeze asije akarudia tena, akirudia tunampotezea uhai.
Sawa, asante, nashukuru. Tulia, haya mambo sio ya kujadiliana hapa. Naomba tuondoke nyumbani, kwa sababu kilichotuleta tumefanikiwa. Tuondoke nyumbani, tuende kujadili nyumbani. Naomba tuondoke kaka. Nyanyuka tuondoke. Tuondoke. Tuondoke.
Odi. Habari zenu?
Ah, safi sasa hizi
Kwema. Naulizia kwa mganga Baba Munu ni wapi hapa?
kwa mganga Baba Munu ule kujua jua sana
Eh, ni wewe.
hapa nyuma hapo. Sema nenda vizuri na ameshakuona. Eh.
Aya, asante.
Bila samani.
Nilikuwa naulizia mganga Baba Munu, nimeelekeza ni hapa. Ndio hapa.
Bila shaka umefika.
Na shida naye. Naweza nikaonana naye?
Bila tatizo lolote ile unaweza kuonana naye na hamna shida.
Asante. Naomba ni.
Karibu. Karibu ukae hapa. Karibu tukaa.
Mpokea mgeni?
Tumempokea mgeni huyo hapo, dada huyo ana matatizo.
Ndio.
Kwa ujio wake anaomba kusaidiwa kutokana na matatizo alionayo.
Tasaidia. Ila mimi kwa udogo wangu sidhani kama nitaweza kumsaidia. Ila nisimkatishe tamaa, nitamsaidia. Nitawaita wakulu na majini wafike hapa. Tutaangalia jini yote ambaye atafika na isi atasaidiwa. Nitamsaidia.
Basi sawa, haina shida.
Na tatizo lake linaweza likaisha kabisa.
Sawa.
Ila hapa nisipoteze muda, basi tumuite jini. Tukamilishie mipango. Kilingeni we, kilingeni ye, kilingeni kukifika wageni wapokee. Kilingeni ye, kilingeni we, kilingeni kukifika wageni wapokee. Kilingeni we, kilingeni yu, kilingeni we, wakifika wageni wapokee. Bomboka.
Tawile, tawile.
Yau yau.
Tawile, tawile. Tawile.
Kwichidiva yeni.
Tupoche diva yeni kama chumona nepo nyeni tunimpochela aidile pavena matatizo. Vaomba nsado vasaidie.
Nyeni weni mbona wambona nikata pala.
Nchiva umbwiji dau.
Kwa hivyo ni haloka bayeni. Na kwetu ni tuchema tu ni haloka. Tunasaidira. Tunasaidira. Lakini nyeni weni kabla tukanansaidiela. Kukata pa kwake neko. Kukata pa kwake neko. Na umaridadi ne waonekana nawo. Nane ndo usababishe matatizo neko.
Dada anasema hivi, tatizo nyinyi watu wa kung'ang'aa, wazuri wazuri walembo. Mkija hapa mnakuja mkiwa mmepiga magoti, lakini mkishasaidiwa tu basi mnaenda kurudia tena mazingira yenu hayo hayo ambayo mmeyafanya mwanzoni.
Naomba nisaidie. Nipo tayari kwa chochote, ila tu hali yangu iweze kukaa sawa, sababu ninateseka sana, ninateseka sana. Yaani nitashukuru. Nahitaji msaada wako.
Ahuvila. Yaani nange anashukuru kama ukanisaidia kwa sababu pave pave nkuteseka. Laha nanga paiona.
Tunsaidile koka. Ahwe aendelee na mchezo wake neko.
Anauliza yani tukusaidia afu ukaendelea na michezo yako ile ile.
Hapana mganga, siwezi kurudia. Naomba, naomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie.
Ahuvila.
Siwezi kurudia tena.
Akembe wika vile. Kuma atengi magoti. Nanga pembe wika vile. Malundi latengila akambe wika vile. Yani anikili makosa lake. Bidu tuntibu akapona bahi nanga nileka kabisa chahawi.
Na vambone eva. Aneko ane umboni wa ukata pa kwake ndo kwajivunia neko ndo maneko anapalanganya vihanye neko. Aneko. Nane vambone nevo. Umboni na uwaone ndone uvatenda kutenda dachi doni. Kuva kile chivataha wanachipata kwa rahisi. Sasa huko neko mimi ninasema apunguze.
Yani amesema hivi, uzuri wenu ndio unao waharibu. Na ndio unao kufanya wewe uonekane kila mwanaume unayemuona ni wa kwako. Punguza hayo mambo.
Mpaka matatizo yapete kwa ajili yetu.
Usije ukatibiwa hapa alafu baadaye likarudia tena ili utakuja kuuawa.
Kwa kwetu vanituchema na tucheme mwana njoko tunasaidia.
Amesema Tutakusaidia.
Nimbe nangu antendile. Ani antendile anonemo. Apo anamona.
Mwangalie hapo kwenye kioo dada.
Ha, Mama Shakila.
Anima.
Dada, huyo uliomuona hapo kwenye kioo ndio aliyokuwa amekufanyia mazingira ya kishirikina mpaka sehemu za siri hazifanyi kazi.
Anatwatwa valume vavanu vamahe vanja vena wiu na valume vao.
Anasema hivi, leo sio tukusaidie, alafu karudia tena yale majambo yako kule, itakuwa ni changamoto. Kitakachotokea ni kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho umekipata. Kwa hiyo natakiwa sasa kuanzia sasa hivi hilo jambo ambalo ulilifanya ukishatibiwa hapa uliache moja kwa moja.
Siwezi kurudia tena. Sitorudia tena. Yaani hii ni mwanzo wangu na mwisho wangu, sirudie tena. Najua kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Kwa naomba msaada wako, nahitaji msaada wako. Nateseka sana, hii hali inanitesa sana, inaninyima amani, nakosa amani.
Nguchidachi vinopa ne mwanda. Aneko kwetu neko. Nekuneka nyuma mlaki panguka ne. Bahi mwana njogo munyahuli. Kwamba ayakunchinamila mpwapwa tuku vamiki pa chitukutuku chake nepo inachimuka nkunava chisana ahu dawa jinji ayi wake kwanga nani yani nkumahu ayu mwanafunzi wake ehe amalilile alisiku lifuata nelyo alusi
Sawa. Dada, kuna tiba zitaendelea hapa, utafanyiwa sasa hivi na jioni nitakufanyia nyingine mpaka asubuhi uruhusiwe uende nyumbani.
memkuka
Sawa? Jisikie huru, jisikie amani kabisa, tatizo lako litaondoka.
Asante kwa hilo.
Hapa kuna kinachoshindikana. Tawile, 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 tawile.
yau
Bomboka.
Tawile.
de mwalimu kufika amezungumza nini?
Baada ya kuteremka hapa, alichokisema kwamba huyu dada ni kweli ana matatizo, amelogwa. Na aliyemloga ni mwanamke ambaye alikuwa anamchukulia mumewe.
Ndio.
Kwa hiyo dada shughuli yake huko kwao ilikuwa ni kuchukua waume za watu. Kwa hiyo amelogwa, sehemu za siri hazifanyi kazi. Kwa hiyo kutokana na tulichoelezwa hapa, huyu dada anatakiwa atibiwe. Na dawa ambazo zimeelezwa za kuanzia kumfungua lile tatizo lake ni mpwapwa tuku na nchenamila, kumwekea sehemu za siri ili kufungua lile tatizo lake, na tiba zingine nimeambiwa mimi nizifanye jioni na asubuhi nifanye ya mwisho, tumruhusu moja kwa moja aondoke.
Haina shida. Ili la kulifanya sasa hivi. Mwalimu semea asubuhi umalizie malizie au kwenda. Dozi. Kaa vizuri. Geni. Vizuri. Pole. Maliza hapa. Mwanzia tiba. Kwa hiyo tiba iliyobakia ataendelea nayo jioni, tamalizia jioni ili asubuhi aweze kuruhusiwa.
Haya, sawa. Sawa. Yusra, Yusra, njoo, ni muda wa kupaka dawa sasa.
Hey.
Pole, tunapaka dawa.
Unantekenya. Unantekenya.
Pole, nakupaka tu dawa.
Unantekenya.
Pole, usijali, nakupaka tu dawa.
Inatosha.
Pole.
Basi inatosha.
Hapo sasa dawa tumeshamaliza. Naona kila jambo litaenda sawa sawa. Na kesho asubuhi tutamaliza dawa ya mwisho, tutaruhusiwa moja kwa moja. Sawa? La, nilikuwa naona kitu kimoja. Ni bora tungeingia ndani tukaenda kutest kabisa tuone kama vitu vimekaa sawa sawa.
Mwenyewe nilikuwa nataka maana pale mbaya hatari.
Kweli?
Unantekenya sio dawa ndo kutibu ndo anatibu hivyo.
Kwa mimi nilikuwa naona tukatest tu ndani.
Nipo tayari.
Ngoja nimwangalie hata mganga pale basi nione kama yupo au tuingie vizuri ndani. Tuondoke. Kaka vipi? Mbona kama vile una mawazo hivi?
Yaani nakoendea tutabadilisha vitengo. Wewe utakuwa mganga, alafu mimi nitakuwa msaidizi.
Unamaanisha nini?
So nakumbuka yule mdada ambaye nimemtibia ile asubuhi jana. Ehe. Yule mdada wakati namtibia, pressure ilipanda sana. Nilivyoshika, yani wakati namtibia, wewe mwenyewe umeona wakati namtibia tibia pressure ilipanda kiasi kwamba ndio nilikuwa namuwaza hapa.
Hapo hapo. Yaani unavyojaribu kunikumbusha kuhusu yule dada wa jana. Yaani kuna vitu fulani hivi unanikumbusha. Kusema kweli, yani unanikumbusha katika starehe ambazo nimezipitia jana. Raha, yani burudani ambazo nimepitia jana. Yeah. Yule dada ni fundi. Kwa
Unamaanisha fundi? Fundi na nusu.
yani kama uliwepo. Si baada ile umempaka paka dawa pale jana, nikaondoka naye hatua mwisho nimempaka mimi dawa pale.
Ndiyo.
Sasa baada ya kumpaka dawa tena, nikamwambia sasa tuende ndani sasa tukajaribie tuone sasa kama ile issue imekaa vizuri. Ndio tukaingia ndani.
We.
Kaka, dada fundi anatisha. Sijui hata nikwambie nini ili unielewe ninachokimaanisha. Yaani maanisha yule dada kuna namna alivyo katika ile michezo yetu.
Sasa mawazo ndio yanakuja hapo. Hapo ndo ninavyotamani kuikataa mizimu.
Hapo sasa unaenda sehemu nyingine. Kumbuka mizimu sio ametuambia nini? Na kumbuka unaishi katika mazingira gani?
Hata kama nimeshindwa kula na macho.
Hapo sasa mimi sipo. Katika hayo ambayo nataka kuyazalisha mimi simo.
Hizi ndio shida za mganga kuwa kijana. Shida Ndi hivi, hata kama nimepewa masharti na wazee na mizimu, lakini kwa awamu hii navunja masharti kabisa.
Naona kaka sasa unataka kujizima data. Huko unakotaka kuelekea sasa siko huko. Unataka kuikosea mizimu?
Tusiongee sana, uende ukazilete zile dawa. Kuna dawa uende uchukue, ziko kwenye nyungo, na kuna majani fulani ambayo uliweka kwenye kinu, uende ukachukue dawa.
Ndio. Sawa. Acha nifanye hivyo.
Hayo tuyaache. Karibu kijana, na matatizo yako yote ambayo umenieleza nimeyasikia. Ehe, nimeyasikia na utapata majibu sahihi kwa hiki ulichokifanya.
Ndio.
Kwanza kufika kwa hapa, wewe umepona, umepona, na japokuwa umeona kwenye mitandao Instagram, TikTok, wapi, Viber, sijui nini, huko kote nimeacha taarifa zangu.
Tashukuru sana.
Sio kwamba najitangazia tu ujanja ujanja, yaani ukifika hapo unapona. Na wewe matatizo yote ambayo umenieleza hapa yanaisha. Alafu unavyoonekana kijana, wewe ni mwepesi sana tu, yaani unaishi kama kijusi, hauna kinga kabisa.
Hilo ni kweli mtaalamu.
Ehe, zile kinga za asili unaonekana, hayo ni maumivu.
Sijawahi kufanya kinga yoyote.
Ehe, hayo maumivu hayo unayosikia, kuna ugonjwa unaitwa tego, umepigwa nalo hilo, na hilo tego lingekuendea mpaka likaua nguvu za kiume.
Ndio. Nguvu za kiume tena. Nisaidie sana mtaalamu.
Ungekaa hivi hivi bila kufanya ule mchezo.
Nisaidie mtaalamu.
Ehe, sasa hilo tatizo linaisha, na isitoshe nitakupiga kinga, nitakuongezea na dawa nyingine.
Ndio.
Ehe, hiyo nitakupa ofa, nitakupa kinga, ukinge mwili wako, ukakinge unakofanyia biashara.
Ndio.
Ehe, utakuwa safi kabisa. Yaani wewe utakuwa hakuna anayeweza kukuchokoza tena.
Kweli.
Jiamini, najivunie mimi. Yaani kama umeniona kwenye mtandao leo ndo uamini ni kweli mimi hapa.
Sawa.
Kwa hiyo chukua hiyo dawa, kuna dawa zingine hii. Hii dawa kwa ajili ya kuishi na watu vizuri inaita mseka na vandu. Mseka na vandu. Hatuna masiala masiala. Ukishafika hapa unachanganyia hapo hapo, haina tatizo.
Sawa.
Hapa kwa uwezo wa ndumba shuruti ukae sawa sawa. Tia humo. Unaweka jikoni kidogo basi uende mkande kande. Kijana, basi ndio hivyo.
Ndio.
Firangi! We Firangi!
Naam.
Anjo. Vua hiyo juu. Lala. Lala kifudifudi. Acha kujilegeza, mti acha huko.
Taratibu.
Napaka dawa eh? Pole.
Baba. Baba.
Mademu ndo anamfuata fuata. Anamvunja hata kiuno chenyewe. Sasa mademu atamfuata kwa nini? Mshenzi. Mvunja kiuno chenyewe.
Bana, mimi nimechoka. Nishakwambia hiyo safari yako utaenda mwenyewe.
Usipande kichwani, sawa? Unajua huu mguu mimi nachomea kwa ajili yako. Injury kwenye gari nishachoka nao huku unasimama barabarani. Acha mambo yako, hebu tuondoke bwana.
Tunakwenda mwenyewe.
Afu enda kuchapa wewe. Umeelewa?
Tunachoka tatizo, tunatembea kutwa.
Wewe unasema unachoka.
Tunazurura tu, hatufiki.
Hatufiki? Mbona tunakaribia kufika sasa hivi? Hebu twende bwana.
Nimechoka, nimechoka.
Sasa mchukani.
Nimechoka.
Sikiliza kwanza. Mimi mwenyewe nishachoka hivyo hivyo. Unaona mguu? Nachemea kwa ajili yako. Ni injury tu ndogo tu kwenye gari hapa, muda nimekaa muda sana kwenye siti.
Kwani nimekwambia naumwa?
Sasa unanisumbua tena. Nimechoka, nimechoka, naambia mimi macho tena, uso muda kulembeana. Sawa? Tuondoke basi.
Tunatembea mpaka miguu inauma bana. Waulize wale mabinti. Hodi. Karibu.
Habari zenu?
Safi. Sasa hizi.
Salama kabisa.
Safi.
Poa.
Jamani, sisi ni wageni. Naomba kuuliza kwa mganga Bamunu ni wapi?
Mmeshafika, mjapotea hata sio mbali nao. Ni hapo tu mbele.
Ni hapa tu mbele?
Eh. Yaani ukiteremka ukinyoosha kuna nyumba pale utakuta mwembe mkubwa. Ndio hapo hapo.
Ah, da. Haya, asanteni sana kwa hilo. Asanteni sana jamani.
Haya, karibuni.
Asante jamani.
Haya.
Twende mke wangu.
Pona. Pole. Pole kijana. Pole. Pole sana. Ah, salama saizi.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kabisa.
Asante bwana.
Ndio ndio.
Naulizia kwa mganga Bamunu, si hapa au si wapi?
Oh, ushafika tayari.
Kwa maelekezo ni ndo hapa nimeshafika tayari.
Ushafika kabisa.
Mimi nimefika hapa bwana, naomba kuuliza kwa mganga Bamunu.
Bamunu ndo umefika hivi.
Ndio nimefika hapa eh.
Eh, ndo umefika hapa. Karibu sana.
Basi asante sana, ndo kaida salama, mja kuulizia sasa hivi ili twende. Ndo hapa nishafika eh, umesha asante sana, naomba karibu. Ah, asante sana.
Karibu kabisa.
Wewe na sile.
Nini sasa mume wangu?
Asa muda wote matatizo na wewe, tulia hapa kwa watu tatia aibu. Mbona unielewi? Hebu tulia kwanza bwana. Sorry bwana, samahani sana.
Bila samani.
Basi naomba unipeleke maana
Basi sawa, hilo halina shida.
naomba unipeleke.
Ondoa wasiwasi, wewe umeshafika.
Nasi. Kofi sasa hivi. Tulia.
Sawa, acha niwapeleke, acha niwapeleke, acha niwapeleke.
Ah, asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Asante sana mganga.
Karibuni, mnaweza kukaa hapo. Karibuni. Karibu kabisa.
Karibu sana. Huyu ndo mganga Baba Munu.
Ndo mganga Baba Munu.
Na mganga tumempokea mgeni.
Asante sana. Za leo mganga?
Salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Sapa.
Amani amani.
Amani kabisa.
Karibu.
Shukuru nimefika hapa kwako. Mimi natokea Dar es Salaam. Nikuja mimi na mke wangu. Pia mke wangu ana matatizo yake. Kwa hiyo nimekuja kwako na matatizo na mke wangu. Lakini bahati nzuri au mbaya, mimi nakufanya kazi. Kuna ndugu yangu mmoja ni mtu wa huko kusini. Kanielekeza, sio matatizo ya mke wangu. Kama na matatizo ya mkeo ni nani ndogo sana kwa Bamunu. Na naye sehemu moja hivi Kitele. Fika kijiji cha Ilido kuna mganga anaitwa Bamunu. Ukishaulizia tu matatizo yako yote pale ndo mwisho. Aidha ile tatizo la mkeo ni ndogo sana kwake bwana, mganga mashuhuri ni maarufu, ni mganga mkubwa, anaweza mengi. Hata maji kwa mawe sawa. Na maana kwako nimekuja mganga na mke wangu. Kwa naomba unipokee mganga.
Matatizo yako yataisha.
Hapa.
Yataisha.
Ndio.
Kwa dawa zipo tutakushughulikia.
Sasa mganga, bila kuzunguka na kupesa macho, mimi nimekuja na mke wangu kama nilivyokuambia.
Ndio.
Ila pia mke wangu ni mgonjwa sana. Ila kabla ya yote ndio maana nimekuja naye. Mimi mke wangu tongeni nimeoa sasa hivi ni miaka 3.
Ndio.
Lakini tukiishi kwenye upendo wa hali ya juu. Mume mke. Mimi nampenda mke wangu naye ananipenda. Na tangu tumeoana sasa hivi ni miaka 3 sasa hivi imekatika. Lakini mganga anachokuambia, yaani sasa hivi takriban miezi 8. Mimi naishi mimi tu. Mimi tu kama mimi. Mke wangu mimi nikienda kupata lile tendo sipati. Naumia mganga, naomba unisaidie. Na mbaya zaidi pale nyumbani pale mganga. Si unajua tena maana nini, ndugu zangu wanafika, shemeji zake. Anataka waparamie tena kwa udani. Alafu bora shemeji zake sasa huko nje huko sasa. Akienda huko watu wanajiokotea tu. Lakini hayo yote 9. Kumbe mimi mke wangu namtaka niwe naye, nampenda mke wangu. Namtaka. Kwa hiyo siwezi nikaacha haya mapungufu ambayo lazima Mwenyezi Mungu ni kawaida tu. Nataka nimtibie mganga ili apone. Mimi nifurahie naye. Bwana nimekuja kwako mganga unisaidie.
Nimekusikia. Hana tatizo. Nitakutafutia dawa. Utazitumia hapa siku 3. Utakuwa unakula hizo dawa siku hizo 3, basi siku inayofuatia unaweza ukapata ruhusa.
Mganga, samahani. Sio nyingi. Ila hofu kwangu mimi sasa mganga. Mimi ni mfanyakazi tena wa serikali na kazi za watu. Pia na bosi wangu. Nimeomba siku hizi 2 tu peke yake. Nimshughulikie mke wangu ili niweze kurudi naye nyumbani. Kwa hiyo nachoomba kama kuna uwezekano, tafadhali please, naomba unipe hizo dawa nikamshukia mke wangu nyumbani kwetu. Sio siku 3, siku 3 ni nyingi sana. Bosi ni mkorofi. Hilo tu mganga nakuomba.
Sawa, japokuwa umeomba ruhusa ya siku 2, lakini utawapigia simu wakupe ruhusa ya kuwahi kukaa siku 3, na hawatapinga, watakubali. Kwanza unaniamini?
Mimi mganga nakuamini, ndio maana nimekuja nakuamini sana.
Basi utampigia simu bosi wako na hili litaisha.
Mganga, kweli inawezekana hilo?
Na atakubali Tumie dawa, ukimaliza kutumia dawa utarudi nyumbani.
Kabisa. Du, Mungu mkubwa. Naomba ili lifanikishe, sio tatizo, nikubali.
Sawa.
Asante sana mganga. Hello. Safi bosi wangu, za huko? Mimi nashukuru bwana, mzuri. Nimefika leo hivi kwenye saa ngapi? Saa 9. Na mgonjwa. Ndipo naongea, nipo kwa fundi, ndio mganga Bamunu. Wapi? Ni sehemu moja hivi uswahilini sana huko nani? Mtwara, Kitele, Lilido. Ndio ndiko niliko. Mganga Bamunu anavyoitwa, mganga mashuhuri maarufu sana. Nashaweza kumtibia. Sasa bosi ndo hapo nikipata kama ndio leo nikupigia simu hapo.
Najua kweli unipa siku mbili, ila sasa bosi, kwa maana nipiga simu hapa nikwambie, mimi siku mbili bado hazinitoshi bosi. Kwa mtokana na mgonjwa jinsi alivyo na mganga aliniambia, kaniambia siku tatu nibaki hapa kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hiyo ruksa ya nani ya siku tatu nibaki hapa bosi wangu. Najua kweli ndio umenipa siku mbili, lakini ndio hivyo sasa mganga mwenyewe alivyo na mgonjwa wangu jinsi alivyo na masharti yake. Kwa sababu kuna dawa pia ambazo inabidi atumie usiku saa 8, nyingine asubuhi alfajiri, sijui njia panda, sijui wapi, sijui. Kuna mambo mengi huko bosi. Kwa namaliza muda huo. Na mimi siku tatu zinanitosha kwa sababu yani akishafanya hivyo na nilipofika naye, kamshika tu kichwa mgonjwa kidogo afadhali mwelekeo wake unaanza kuwa vizuri kutokana na mara ya kwanza.
Kaka, kilichofanya nikuite hapa hivi ni kuhusiana na yule mgeni tulimpokea leo. Bado sijaelewa ninachokitambua katika kliniki chetu sisi kile. Wageni wa design kama ile au wenye magonjwa kama yale, waga unawatibia kwa siku moja tu na unawaruhusu au tunawaruhusu wanaondoka kabisa kwao. Cha ajabu leo unashangaa yule umempa siku tatu. Abaki hapa siku tatu, kuna nini kinaendelea?
Hizo mbinu za kifundi. Mbinu za kiufundi. Mimi ni mkuu wako na wewe ni msaidizi. Nimejiongeza hapo. Nimempatia siku hizi siku tatu. Hizo ni za kwangu kwa ajili ya kufaidi.
Kufaidi tena?
Hey.
Kaka. Naona sasa unakuelekea kama vile unataka kupotea. Kumbuka mizimu imekukataza kabisa kuhusu masuala ya ngono zembe. Leo unachokizungumza unamaanisha unataka kurudi kule walikokukataza mizimu. Kaka, mimi nakuomba, hayo matatizo ambayo utakujisababishia mwenyewe, mimi sioni kama yatakuwa sawa. Kimsingi nakwambia kiukweli kabisa, hayo mambo ambayo nataka yatakuja kukuua mashetani kaka.
Mimi mkuu wako na huna sababu ya kubishana na mimi. Unanisikiliza? Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nasema hivi, sitaki maongezi mengine, ila cha kufanya wewe tu ufanye kitu hiki kimoja. Ifikapo saa 1 ya usiku, cha kufanya ni kumpatia tu dawa ya kumsinzilisha yule mwanaume, na mwanamke uwe unamruhusu anakuja chumbani kwangu. Sawa? Afu kwenye hilo na sidhani kama litakuwa na ubishi. Ni hayo tu, sitaki kupingana.